Mkutani Gang, DJ walete Mkutani Gang.
Ladies and gentlemen, on Bongo24, the house of all exclusive stories, tuko Bagamoyo kwenye birthday party ya Mkojani. Tumekutana Tin White hapa, moja kati ya watu ambao ni familia sana Mkojani. Yupo hapa, atapiga naye story. Tin White, inakuwaje?
Eh bwana, kwa kumwagiliwa kama unavyoona mimea imeota kinoma. Shughuli ya ndugu yangu Mkojani imetaradadi, au sio bwana? Mbelewele zimetoka, matunda muda wote tunavuna. Yeah, of course.
Siku kadhaa nyuma ilikuwa ni birthday yako. Mkojani alikuwepo pia, sherehe kubwa, na leo pia nao upo kwenye sherehe yake. Nyinyi mnapendana sana.
Mimi ni mfano bora sana kwa ndugu zangu, ndio maana kila ninachokifanya lazima wapite katika misingi hiyo hiyo. Niliwaita watu Bagamoyo na ndugu yangu akaniita, strategy yote ni mimi ndo nimeitengeneza. Nafikiri ule mfumo bwana, kama Bagamoyo, kama kuna watu wanakuhitaji na wanakupenda watafika tu. Na kweli tumeona watu wamekuja kwa ajili ya Mkojani. Imekuwa kama vile vile tu, yani kila siku mvua ni mvua tu. Ya, ikinyesha inanyesha.
Hainyeshi?
Hainyeshi.
Eh bana, sawa. Ukiacha ushikaji wako wewe na Mkojani muda mrefu sana sana mpaka hatua ambayo umefikia sasa hivi, labda kwenye vizazi vya mbele, kwa sababu mitandao inaishi mabrother, kwenye mitandao ya mbele wakisoma hadithi yenu nyinyi Mkojani na Tin White, wawe kwenye usahihi gani zaidi kwamba hawa walikuwa wana sana?
Nafikiri mimi na Mkojani tuna kitabu kirefu sana. Jamani, bado hujasema na utasema.
Utasema
Mimi na Mkojani tuna kitabu kirefu sana toka tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia. Nafikiri baadaye kuna mtu anaweza akatengeneza story kwa sababu atafuatilia tulivyoanza mpaka sasa hivi tulipofikia, na itatengeneza kitu kizuri kwa jamii hiyo ambayo itakuwepo kipindi hicho, kwa sababu bado tupo na tunaendelea kuwepo mpaka pale Mungu atakapopenda yeye mwenyewe. Ya, lakini hatuwezi kuacha washikaji wetu, hatuwezi kugombana kwa sababu kila mtu anatafuta hela na hela anayopata ni ya kwake yeye mwenyewe, sio ya kwangu, na nikipata ya kwangu sio ya kwake, sijui umeelewa bwana. Kwa hiyo hatuwezi kumendiana kwa vitu vidogo vidogo. Yeye ana familia yake, mimi na familia yangu. Tunapokutana kwenye kazi tunatafuta hela. Yeah.
mkiwa kama mapromota wa Chaka tu Chaka, nimemwona msanii wenu leo pia bwana Rich Mavoko alikuwepo hapa, amekula keki, mmefanya kwa performance yenu kwa pamoja. Msanii anakujaje kwenye kazi?
Eh bwana, msanii kwenye kazi toka nichanganye kidogo ujue.
Kama promota wa Chaka tu Chaka, wewe Mkojani, msanii wenu Rich Mavoko leo amekuja, amekula keki, amefanya performance pia kwenye kazi. Vipi sasa, show zishafanyika, kazi vipi?
Kwenye kazi ya mimi Mavoko pamoja na Mkojani unachozungumzia.
Msanii wenu Mavoko kama Mavoko
Kwanza usichokijua tuna nyimbo tumefanya mimi Mavoko pamoja na Mkojani. Hii kwa ajili ya Chaka tu Chaka, lakini pia Mavoko tayari ana nyimbo ambazo amefanya. Nafikiri tunatega soko letu la Chaka tu Chaka, tunasikilizia mavuno. Unajua mwezi wa 12 kuna zile show za indoor. Show za indoor sio sana kama zile za kwetu. Chaka tu Chaka tukizizungumziaga kila siku tunasemaga Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumatatu mpaka Jumapili, I mean, kwamba muda wowote unafanya show. Kwa hiyo tunasubiri watu wetu wafanye mavuno, baada ya hapo tunawafuata popote walipovuna kwenye chaka letu, kwa sababu kwenye mavuno ndo kwenye machaka yenyewe. Kwa hiyo tutafika maeneo hayo. Kwa hiyo Mavoko baada ya huu mwaka kuisha, karibia na mavuno, tutaanza kuachia hizo ngoma na tutaendelea na Chaka tu Chaka, na sio Mavoko peke yake.
Mwene Gang, karibu sana. Gang yake nasikia imekuwa imefuata. Sasa
Huyo tuna pia na Manifongo, naye ni msanii wetu Naye yupo na anafanya balaa lake hapo suni.
msemaji wa gang ya Mwene, bingwa anacheka.
Kwa hiyo na wengine wapo kina TMC, tuna Baraka Da Prince ambao tutakuwepo nao katika jopo letu la Chaka tu Chaka.
Msemaji wake huyo mwenye nyumba yake huyo hapo. Mwene kwenye ubora wake.
anagwa kwa sababu anaimba pia.
Nagwa naye huyo ni kizazi chetu, mwanetu kabisa, lazima awepo. Na anagoma mapiano, kafanya na South Africa, kashakuwa mkubwa.
Toshi Gazi,
Kafanya la kimataifa moja kubwa sana.
umelisikia?
Huyo vipi?
Sasa mkujani
Kwani huyo vipi? Hatari mzee.
Na leo pia nimefarijika kumuona Nagu hapa katikati, maneno alikuwa mengi pia, mara wamezingwana kina Tin White na Mkojani, ndio maana nafanya nao kazi.
kwa kula keki ingia kwa timu yetu ndugu yetu Due Santana kutoka Wasafi TV, ni Wasafi FM.
Leo ametokea hapa, pengine hii ni tafsiri ya kwamba kumbe mambo yako sawa bwana.
Baada ya hapo ndugu yangu Saga hapo jiandae kutoka Kenge.
Mambo yako sawa. Kila siku napendaga sana kulizungumzia hili.
Due Santana, karibu sana my brother
Unajua watu wanavyoonaga kwenye mitandao wasichukulie ndio hivyo hivyo.
kutoka Wasafi. Refresh.
Umeelewa bwana?
Nagwa tulifanya naye akakuwa mkubwa na amefanya vitu vyake peke yake, sasa ana kampuni yake na yeye anafanya vitu vyake, lakini panapotokea majambo ya kushirikiana tunashirikiana wote. Lile la kwangu alikuwa hayupo kwa sababu alikuwa yuko South Africa, lakini angekuwepo pia. Lingo alikuwepo na wengine wote ambao wananikaribia walikuwepo, wasanii wa Mkojani Gang walikuwepo. Hatuwezi kugombana kwa ajili ya mitandao watu wanavyochukulia, huo ni uongo. Mengine anasemekana sio mimi na Mavoko hatujawahi kuongea sio nini, sio unaelewa. Sasa hivi wamepatana, hatujawahi kugombana. Mshaona tumekorofishana mimi na Mavoko, hakuna.
Mitandao.
Mitandao tu.
Wanazengo.
Yule mdogo wangu, mdogo kabisa yani. Mdogo wa kumpita miaka 10. Umeelewa?
Miaka 10.
Miaka 10. Unajua yule kazaliwa mwaka 90. Mimi nimezaliwa 80 na kadhaa. Kwa hiyo ina maana yeye tuna miaka kama 12, 13 fulani hivi nimemwacha. Kwa hiyo sasa huwezi kusema eti mimi naweza kugombana na mdogo wangu au kumtawaza mimi. Sio kweli.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Wakati ana perform Rich Mavoko hapa, nimefuatilia mara nyingi sana, napenda kuperform ngoma ambayo ameimba na Harmonize ile Show Me. Mara nyingi sana ndo naitumiaga kwenye show. Pengine labda Rich Mavoko na Harmonize labda wana communications zozote, labda pengine ndio maana anafanya performance ya nyimbo hiyo tu.
Hamna, amefanya ngoma nyingine pia amezifanya, lakini anafanya zile ambazo pia zilikuwa hiti kwa kipindi chake na watu ambazo wanazikubali. Kwa hiyo yoyote ambayo watu walikubali anaifanya, sio kwa sababu ya Harmonize au kwa sababu ya nani au ya nani ya nani ya nani. Amefanya na Harmonize ngoma ilikuwa kali, amefanya na Diamond ngoma ilikuwa kali, amefanya sijui na nani mwingine yoyote, wherever the case, amefanya ngoma zake, mbona Silali zote zilikuwa kali, tumeona Pacha Wangu ilikuwa kali, na akiimba watu wanaitikia. Kwa hiyo watu wanavyotaka ndivyo wanavyofanya.
Nikaona umepita na Hallelujah, nikasema kumbe umesikiliza album ya Harmonize.
Haleluya ni kitu cha kumtukuza Mungu. Wherever you are, lazima Mungu yupo tu.
Kwa hiyo kwenye ile album Harmonize amemtukuza Mungu.
Amemtukuza Mungu. Yeah.
Tunaona umepandisha kazi yako pia kwenye YouTube channel yako. Sasa hivi mfumo umezidi kuendelea hivyo my brother Tin White. Kama sikosei, nakumbuka kuna kipindi kama ilitokea hitilafu kwenye account yako kama sikosei.
Yeah. Lakini tulirekebisha hilo swala likawa sawa, kwa sababu kuna mtu alikuwa anachezea akaunti na tumeliweka sawa. Kwa sasa hivi kwenye akaunti yetu ya White Films tunaendelea kama kawaida, na tumekuja na hilo goma jipya linaitwa Mtukati ambalo linaishi katika hali ya mapenzi ya mtu mmoja kumiliki wake wawili, it means kwamba ndio yeye yuko mtukati, lakini pia hata yule mwanamke mwingine naye anakuwepo kwa mwanaume ambaye ana mwanamke mwingine, hata mwanamke mwingine naye anakuwepo naye kwa mwanaume ambaye ana mwanamke mwingine pia naye anakuwa mtukati. Kwa hiyo watu watatu wote wanakuwa wako mtukati. It means ndio story yangu iko hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tufuatilie tuone mbele itakuwaje. Akaunti yetu ya White Films tunafanyaga vitu vizuri always, unajua bwana, ukubwa ukubwa tu. Yeah.
Kwa hiyo tukiandika White Film tumefika kwenye account yako.
Yaani ukiandika tu White Films unakutana nayo kazi zote za White Films, kazi zote za Tin White. Yeah. Na utamwona Lingo humo, utamwona Mkojani, utamwona Nagwa, wote wapo. Yeah, of course.
Hivi Tin White, una miaka mingapi kwenye sanaa?
Bwana, si miaka 15 nafikiri sasa hivi, kwa sababu nilikuwa toka enzi za kina Mzee Majuto, nilikuwa toka enzi za kina Mzee Small mpaka sasa hivi, lakini kuna mwingine akiniangalia naona kama ndo wa sasa hivi.
Ndio nilikuwa nakuja kwa sababu bado kichwa kinawaza ideas na watu bado wanacheka na wanazidi kuendelea kucheka.
Kikubwa ubunifu tu kila siku. Unajua msanii anatakiwa ujifunze kila siku. Yaani usijiamini kwamba mimi ndo mimi. Hapana. Unasikiliza. Mimi ndo maana hata kwenye akaunti zangu waga na waruhusu sana maoni. Jamani, msiseme mimi wa kwanza. Naomba like ya. Cha kwanza toeni maoni yenu. Comment kitu ambacho unakihitaji wewe, na waga nasikiliza kwa mashabiki zangu na kifanya kile ambacho kinatakikana ya. Yeah.
Ili mradi wacheke.
Ili mradi tu wacheke, wafurahi, maisha yaendelee. Na watu wangu huko wengine wa library nishasema sana, ila sasa nitafanyaje?
Hivi unajua kama kidini kumfurahisha mtu ni thawabu nyingi sana.
Kabisa. Kabisa kabisa. Na ukicheka vile vile unaongeza siku za kuishi.
Umeongeza siku nyingi sana za kuishi za binadamu.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa mimi pia na asilimia kadhaa za kusababisha watu kuendelea kuishi. Kama inavyosemekana, sio malaika, sio Mungu, sio nani. Wanavyosema mtu akicheka anaongeza siku za kuishi, na mimi nawachekesha. Kwa hiyo timizi pia na asilimia zangu za watu ambao wanaendelea kuishi kwa sababu wanacheka kupitia kile ninachokifanya. Nashukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Hivi unapenda kutaniana na nani kati ya Musa Kitale na Ringo?
Mimi natatana na kila mtu.
Nani utani wake huo unakera sana?
Kitale. Kitale miausho sana. Ndio watu kitaniana wakati mwingine sitaki hata utani naondoka. Yeah. Hata nikimuona sometime mwanangu, lakini akishazidi naona mambo sasa zingua, mimi najikataa.
Ingia ndani.
Of course, lakini pia Lingo kwa sababu tuna series yetu, tuna movie yetu ya utani. Kwa hiyo ni mtani wangu sana kwenye movie, tunataniana sana vya kutosha na raia wanajua mimi na Lingo ni watani wa milele. Hatuwezi kuacha utani. Yeah, of course.
Basi mababa Tin White, ongea na dada zetu kwenye industry sasa hivi. Nafikiri umepishana comment nyingi sana mitandaoni zikizungumzia mambo yanayoendelea. Umekaa kwenye industry muda mrefu sana Tin White. Lizungumzie hili labda kwa kushauri mitandao ya kijamii, njia sahihi ya kuweza kuitumia ili tusije tukazalilishana maisha ya mbeleni.
Kwenye mitandao unajua kuna vitu vina unajua mitandao kwanza ilikuwepo kwa ajili ya biashara. Unafanya kwa ajili ya kuuza biashara yako, lakini sio kwa ajili ya kuharibiana maisha. Kwa hiyo unapomtengenezea mtu kitu kibaya kwenye mitandao, ina maana unamharibia maisha, pia ni dhambi. Ina maana yule pia anakutengenezea kinyongo, hata wewe pia uweze kufanikiwa kwa sababu unada, sasa mbona umetoa undani wangu? Kwa nini? Ndio maana hata kwenye vitabu vya dini wakati mwingine unaambiwa vaa nguo ili usiweke uchi wako wazi. Lakini sasa anapotokea mtu anaanza kuelezea mambo yako ya ndani, na maana anakuweka wazi. Hiyo ni dhambi, sio poa. Ya, kwa upande wangu mimi ninaposema.
Twende. Haiswi kabisa.
Kabisa kabisa, yani sio poa, sio poa. Na mimi hicho kitu sipendi. Mimi mtu akinifanyaga hivyo siku moja, yani da, yani. Mbaya.
Vita.
Vita kubwa sana. Sio poa yani. Yani sio poa. Waliotokewa na hicho kitu naomba pole yake. Na awe makini pia na vitu vyake, na huyo ambaye ameongea huo upumbavu pia na awe makini sana vitu vyake, kwa sababu kuna ule msemo unasemaga leo
Wewe kesho.
kesho kwa huyo. Yale bwana. Dunia inazunguka. Yeah.
Lini mtakuwa mna express maisha yenu? Wasanii wa Bongo Movie au Bongo Flava imekuwa ni kawaida sana kuonesha na gari sita, na nyumba, labda na wanawake wazuri, na hela. Kwenu imekuwa tofauti, japokuwa mna magari pia afu hamuoneshi wala hamyaoneshi sana.
Magari tunayo, nyumba tunazo, na tunaendelea kuishi, tunamiliki watu, lakini pia kujiexpress wakati mwingine ukiwaona ni mbaya. Mwisho wa siku utashindwa kusaidiwa. Bora tu ukae kimya, watu waendelee kufuatilia kazi zako. Jaribu kuexpress hizo kazi zako. Watu wafuatilie sana kazi zako. Usiseme na hiki na hiki na hiki na hiki. Kesho tunakuona unaanza kuomba msaada. Uza basi kitu chako. Mimi kiukweli na watu wangu kwenye comedy mara nyingi sana jambo linapotokea tunaliweka wazi tu. Umeelewa bwana? Si mara zote ni wale hatuna hatuna tunacho, ndio hivyo hivyo tulivyo. Umeelewa bwana? Kama hatuna tunasema, kama tunacho tunakaa kimya, wanacho tushapata, tunajitibia wenyewe. Sio, unaelewa bwana? Tukifeli tunalileta ubaoni. Yeah.
My brother Tin White, shukran sana.
Haina noma.
Nimefarijika kupiga story na wewe.
Lakini hujajua mimi sasa hivi ni balozi wa Bejes hapo.
Nilikuwa nakuja huko. Umeniwahi.
Imekuwaje? Na kuna kampuni nyingine zipo nyingi, sio hiyo tu. Lakini kuna kampuni nyingine huwa zinalegalega au zinakuwa na ubabaishaji pale zinaposhindwa. Bejezi.
Kwama.
Nasema hivi kwamba kuna kampuni nyingine zipo ambazo zinafanya pia hizo issue za usafirishaji kutoa mizigo kwenye nchi za watu kuleta Tanzania, mfano China, labda tufanye sijui Korea, si Japani, kuleta hapa. Lakini wakati mwingine kunakuwa na ubabaishaji, watu wanakwama, wanashindwa jinsi ya kuwaambia watu wao ukweli. Ushaona bwana, na wanajaribu kuingia ndichi ili kuweza kutatua hilo tatizo, wanashindwa. Lakini Bejezi huo uwezo wanao. Ushaelewa bwana, watahangaika na wewe kwenye hiyo kampuni yako, Bejezi itasimama kati, hilo container litafika Tanzania na raia watapata mizigo yao. Hiyo ni Bejezi, mwamba wa bahari.
Maisha.
Yeah, of course.
Shukran sana bro.
Shukran pia
Unazidi kuwa mdogo wakati unataka uzeeke.
bwana, ndugu yangu bwana, unajua katika maisha unapocheka cheka mara kwa mara ndio hivyo unaongeza siku za kuishi, lakini pia unajimaintain, unazidi kuwa handsome boy.
Shukrani Sambui. Bwana mama alikuwa ni brother Tin White, tumezungumza mengi hapa. Happy birthday Mkojani. Wow, bye.